Maslahi ya watu, huwezi kuwazuia watu wasikizungumzie. Ni miongoni mwa vyama vikubwa katika nchi yetu, na kama kinavyojinasibu kwamba ni ndio chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo watu wanafahamu, watu wanafuatilia, watu wanajua kwamba kesho kutakuwa na uchaguzi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo kwa nini wamegombea, hili sina majibu ya moja kwa moja, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba za vyama vyote takriban vyote ambazo nimebahatika kuzisoma zinatoa nafasi kwa wanachama wao, kama katiba ya Jamhuri inavyotoa nafasi kwa raia kuomba nafasi ya uongozi, hivyo hivyo na vyama vinatoa nafasi. Kwa hiyo ni haki ya kikatiba ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kugombea nafasi yoyote ile ambayo anadhani mgombea anaweza akaitendea haki. Kwa hiyo ni haki ya Lissu kuomba kuwa mwenyekiti, ni haki ya Freeman Mbowe kuomba kuwa mwenyekiti. Lakini ni sahihi na lenyewe pia ni sahihi. Tusiwe wale wapiga ramli. Itabaki salama haibaki salama, tutaona baada ya kesho na miezi kadhaa itakayofuatia baada ya kesho kwamba hawa watabaki salama au hawawezi kubaki salama. Lakini kama ulivyoliweka swali lako kwamba mara zote wahenga walisema mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, au wapiganapo fahari wawili ziumiazo ni nyasi. Sasa vita yao ya Mbowe na Lissu, mimi kwa mtazamo wangu, kwa uzoefu wangu, itakiathiri chama chao pia. Hala walipofika, wazungu wanasema there is no way back, hakuna njia ya kurudi nyuma. Tuwatakie heri tu, wamalize mkutano wao kwa salama, watekeleze majukumu yao hayo na haki yao ya kupiga kura, ya kuchagua, wachague viongozi ambao wanadhani wanawahitaji kwa wakati huu, watakaowafaa kwa wakati huu. Kwa hiyo hili ni jukumu la wapiga kura ambao kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema ndio watakaofanya maamuzi hiyo kesho.
Binafsi wewe ungependelea nani ashinde?
Mimi siwezi kuwa na mtu maksusi nani ashinde kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Ni watu ambao nimefanya nao kazi na wafahamu. Kila mmoja ana sifa zake na mapungufu yake. Na chama kama chama nadhani kina wahitaji wote. Kinamhitaji Freeman kwa sababu Freeman anazo qualities zake za kiuongozi, na zinamhitaji Lissu pia kwa sababu naye anazo qualities zake kama mwanaharakati. Kwa hao wote wawili wanahitajika ndani ya Chadema. Sasa mimi ukiniambia unamtaka nani katika hao wawili, sina hata mmoja namtaka.
Kwa sifa zao hawa watu, na kwa sababu nafikiri umekwisha kufanya nao kazi enzi hizo ukiwa upande huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sifa zao, yupi unahisi anaweza akaleta changamoto kubwa sana endapo za kisiasa nchini, hususan kwa Chama cha Mapinduzi ambao ni chama tawala, chama dola, kama atapita kuwa mwenyekiti wa Chadema, atakayeleta changamoto zaidi, wewe unahisi atakuwa nani kati ya watu wawili?
Sasa inategemea mdogo wangu. Unajua ndani ya siasa kuna siasa zile za siasa kwa maana ya siasa ambazo ni siasa za kistaarabu, na ziko siasa ambazo wanasema siasa za mapambano. Sasa inategemea huyo mtu yuko anachotaka, matokeo gani anataka. Kuna watu ambao wanataka siasa za mapambano, kwa hiyo wana matarajio yao kwamba fulani akiwa pale tutazipata hizo siasa za mapambano.
Kwa maoni yako wewe.
Na kuna watu wanaotaka siasa ambazo zilizo nzuri, siasa ambazo zina kwenda kutokana na maadili tuliyokuwa nayo, na wao wanategemea kwamba yuko mtu ambaye ata deliver aina hiyo ya siasa anayotaka. Kwa Kwa haya yanakwenda yanabadilika, yanategemea kati ya mtu na mtu, mtu, mtu. Mimi ukiniuliza nataka nani katika hao wawili au aina gani ya siasa katika hizi mbili, siwezi kuwa na majibu kwa sababu siko Chadema. Chadema ndio wanajijua sasa hivi wanataka aina gani. Wanataka hizo siasa za mapambano, basi watamtafuta mtu ambaye atawaongoza katika hayo mapambano. Wanataka siasa ambazo zitaleta tija na heshima kwa chama chao, watampata mtu ambaye anaweza kuwafikisha huko wanakotaka. Kwa hiyo haya yamebakia kwa wanachadema wenyewe.
Kwa maoni yako, kwa sababu unafahamu tabia za hawa watu wawili, yupi ataleta changamoto kwa Chama cha Mapinduzi akishinda?
Naam. Wote wanaweza kuleta changamoto, wote wawili ni watu ambao huwezi kuwawekea ahadi kwamba akiwa Freeman basi mambo yatakuwa baridi tu. Hapana. Sema atakuwa Lissu mambo yatakuwa moto tu. Hapana. Siasa inakwenda inabadilika, sio kitu intact, sio kitu ambacho kiko daima hivyo hivyo, kinakwenda kinabadilika. Leo anaweza kuwa akaonesha mtu kwamba hataki maridhiano, lakini huyo kesho akakaa kwenye meza ya maridhiano baada ya kuona umuhimu wa kuwa na maridhiano. Kwa hiyo huwezi kubashiri kwenye siasa. Siasa ni kitu ambacho kinakwenda kinabadilika badilika. Sitaki kukubaliana na hao wanaosema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Hapana, siasa ni kitu ambacho kiko sahihi, real, cha kweli, kinachohusu maisha ya watu na ustawi na maendeleo yao.